Haleluya! Katika hii dunia wewe ni wa maana sana. Isifike mahali ujidharau, isifike mahali uone ya kwamba haufai. Unafaa, unafaa mwenzangu, unafaa. Wacha kujidharau, wacha kuona haufai, unafaa. Na ya kwamba usione yale mapito ambayo unapitia sasa ukadhani ya kwamba umeisha. Hapana, haujaisha. Usione ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe licha ya kupitia mapito, licha ya mateso, licha ya kukosa kazi, licha ya kuwa mgonjwa. Na huenda huu ujumbe inakufikia na umelazwa pale hospitalini, unashindwa utaanzia wapi, unashindwa ninasema nini. Mungu yuko, wewe zidi kumwamini. Ayubu alipitia mapito mengi, Ayubu aliteseka. Ana alikaa muda mrefu bila kupata mtoto, baadaye akapata. Yule mama aliyekuwa akitokwa na damu aliteseka, akatembea kila mahali, lakini wakati ambapo alikutana na Yesu, akaguza tu pinde la nguo ya Yesu, akaweza kupona. Kwa hivyo pia na wewe, sijui ni mambo yapi ambayo unapitia, sijui ni kudharau kupi ambayo umejidharau. Wengine ya kwamba mmekata tamaa, mlikuwa uko kwa ndoa, unapanga kuondoka mahali pale, usiondoke. Wengine ya kwamba umeajiriwa, lakini mapito ambayo unapitia pale, mwajiri wako anakutesa, unapitia mapito, usikate tamaa. Mungu bado anakupenda. Mungu anakupenda. Wewe ni wa maana. Usijidharau, hata kama watu wanakudharau, wewe mwenyewe usijidharau. Wacha hao wakudharau, maana kesho yako anayejua ni Mungu.